Ameleta, Ruto akapinga. BBI baba akaleta, Ruto akapinga. Yaani kila kitu Ruto alikuwa anapinga tu, anapinga tu. Na mimi nikatembea Kenya mzima, nikamwambia jamani, kiongozi ni Raila Amolo Odinga, wako na plani. Baba alikuwa na manifesto 6,000 wa mama kuzaa free. Ukiwa na pesa, uko na chakula, si mambo iko sawa kwa nyumba. Na mimi nikaambia watu jamani, hata ukioa mwanamke uweke kwa nyumba, kazi si mapenzi. Lazima chakula ikuwe kwa hiyo nyumba ndio mwanamke atakaa. Bila chakula huyo mwanamke hawezi kaa hapo, ataondoka. Mwanamke inafaa akule, avae na pia kwa kitanda akule. Mimi nikasema Baba Raila Amolo Odinga ako na manifesto mzuri, free education from primary to university. Chagueni baba. Lakini watu wengine hawakusikia. Wengine wakanikashifu nitauawa. Mimi nikasema mimi kama simba, na mimi nataka nishukuru mama yangu mzazi. Nikawaambia wakati mama yangu baba alimpea mimba na akanibeba na hakufanya abortion na akanizaa, najua siku moja nitakufa. Baba yangu nilizika nikiwa na miaka 6. Kwa hiyo pia mimi niko tayari kwa kifo. Kaambia hiyo isikujalishe sana. Na nikaambia wengine waliponiingilia sana, najua kuna watoto wadogo katika hii area yetu hawana heshima, hawana adabu. Mimi by the way nakuanga na respect sana. Sijai chokoza mtu kwa hii area. Sijai enda polisi. Mara yangu ya kwanza kwenda polisi, nakumbuka nilikuwa nimenunua miti mahali. Nikatumiwa maaskari, wakanipiga, wakanipasua kichwa, nikalala ndani. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza, na nilipigwa kwa haki yangu. Sikukata miti usiku, nilikata mchana, kila mtu akiona, na nikabeba mchana. Lakini ikatokea ghasia usiku, nikapasuliwa kichwa. Hao maaskari walikuwa na bahati kwa sababu nilikuwa mjinga. Lakini saa hii hata hii government ya Ruto hii, askari yule ananiletea ujinga na kuambia tutapambana. Sheria iko. So mimi ni kijana ambaye nilikuwa na discipline zaidi katika hii area, na hata katika hii familia wananitambua. Mimi napendanga amani, sipendi kukosana na watu. Hata kule mahali nimetoka Rwanda, nikikuja kwa hii boma nachukuanga jukumu yangu kwenda kule, na watakuambia mashemeji wangu wote wananipenda kabisa. Wengine hata mabwana zao pengine wa Mungu akiwachukua nikiwa wataning'ang'ania tu kwa sababu wananipenda. Nikikuja hapa naenda huko natembea, tunasalimiana, tunakula, tunacheka. Na hivyo ndio nimeumbwa nikae hivyo. Nataka niwaambie ya kwamba hii safari ambayo tuko nayo sasa, ninaingia kwa siasa. Kwanza nataka niambie wale makasisi, mabishop bandia, wale walikuwa kwa media jana wakisema ya kwamba Raila Amolo Odinga na deputy wake Martha Wangari Karua wakae chini na William Samoei Ruto waongee. Nataka niwaambie, fanyeni kazi yenu ya kanisa, sisi tufanye kazi yetu ya siasa. No handshake, no retreat, no surrender. Hiyo ndio ujumbe yangu kwa hao mabishop bandia. Hao mabishop bandia ndio walienda pale Bomas kuomba ati huyu president bandia ametolewa na Mungu juu, yeye ni wa Mungu. Kwa hivyo president wa Mungu amekuja amepitisha sheria, mwanaume kwa mwanaume waingiane. Mimi nataka niambie hawa mabishop, tafadhali kaeni kando na siasa kabisa, kaeni kando. Wale mabishop wanakaa kwa meza, William Ruto anawapea pesa, Wanakuja kwa media kusema ya kwamba ongelesheni Raila Amolo Odinga tukuje handshake. Mimi nataka niambie baba Raila Amolo Odinga, baba president wangu na deputy wake Martha Wangari Karua, na ninajua mahali wako wananisikiza. Nataka niwaambie president wangu Raila Amolo Odinga na Martha Wangari Karua, narudia, nataka niwaambie hivi, kama Raila Amolo Odinga uko na uoga kidogo hapo mbele, wewe nipatie ripoti yako mapema, nipange wananchi, twende State House, nitoe Ruto nikuweke kwa kiti. Hivyo tu, nipange tu wananchi, nipange jeshi yangu, niwaambie haya, twende, na mimi nitakuwa mbele kama mbaya mbaya. Mwanaume anakufia mahali popote, kama mbaya
Baya.
Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, popote nimeenda, na Raila Amolo Odinga nataka nikwambie, ukienda handshake hiyo Karen tutachoma usiku, kwa sababu hautakuwa unatusaidia. Wakati wa Moi ulienda handshake, wakati wa Kibaki ukaenda handshake, Uhuru Muigai Kenyatta umeenda handshake. Tena huyu mtoto mdogo huyu Kipuu uende handshake naye, mtoto mdogo William Samoei Ruto akusalimie. Kwani wewe umezaliwa kusalimia watu? Kama unataka salamu, kuja kwa hii boma, niko na watu wengi wa kusalimia. Usalimie mandugu zangu wote, usalimie mama yangu, usalimie majirani, basi safari iendelee. Lakini William Samoei Ruto, usijaribu kusalimia Ruto.
Na kama wewe Ruto ni mwanaume, Ruto kama wewe ni mwanaume, unasema ya kwamba ulishinda kura, kama wewe
ni ndume, fungua saba. Kama wewe ni mwanaume. Katika nchi yetu ya Kenya, tangu Kenya ipate uhuru, tuko na 62 years, tunaelekea 63.
Na mimi nataka nishukuru Baba Raila Amolo Odinga, Jaramogi Oginga. Hao ndio mashujaa katika nchi yetu ya Kenya. Mwingine anaitwa Kethiata, vaa koti kubwa ni kama hana fundi, anakaa ni kama chief, hata chief anavaa kumshinda.
Nataka niambie Raila Amolo Odinga na dunia mzima isikie, na watu wa nje, watu wa Europe, kaeni kwenu, tumalizane na mambo ya Kenya. Tukimaliza mtaingia, lakini kama bado tujamalizana na wizi wa kura, kaeni kwenu, msijaribu kuleta hapa mambo ya handshake. Wale watu ambao tunahitaji Kenya ni watu wa ICC peke yake, hao nitaruhusu waingie. Watu wengine kaeni kwenu. Kenya ikipata uhuru, Mkikuyu 15, Kenyatta akaondoka.
akaongoza miaka
Moi Mkale 24 akaondoka. Kibaki 10, Mkikuyu akaondoka. Uhuru 10 ameondoka. Tena Ruto. Ai, kwani mimi naulizanga hao wanawake wengine na wanaume hawafanyi mapenzi? Mapenzi wa Kikuyu na Wakale ndio wanajua kitanda mzuri. Wakale na Wakikuyu ndio wanajua kutingisha kwa kitanda. Kabila ingine haiwezi saa president. Mjaluo hana haki ya kuwa president. Mluya hana haki ya kuwa president. Mimi nataka niambie Kenya mzima na dunia mzima tumenyanyaswa. Na baba Raila Amolo Odinga amenyanyaswa vya kutosha. Baba ashaikuwa prime minister, ashaikuwa mbunge, hizi vitu zote ashaikuwa. Baba anataka tu president peke yake. Na baba, mimi nataka nikwambie ile miaka Mungu ambaye amekuweka
na ile miaka umebakisha, usibembeleze Ruto. Ruto si mtu wa kubembelezwa. Tafadhali baba Raila Amolo Odinga, usibembeleze Ruto hata padogo.
Usibembeleze huyu jamaa. Kenya tumeumia. Kenya Tumelia, wamama wamelia, vijana wanalia, hawana ajira. Ruto alipoingia kwa ofisi akatoa kazi kwa vijana, akatoa ile subsidy ile ilikuwa inasimamia kwa unga, akatoa. Walikuwa serikali ilikuwa imetenga 4 billion ya kazi kwa vijana, Ruto ameweka kwa mfuko na Rigathi Gachagua. Mimi nataka niwaambie, kama mjaiona kimeumana, sasa hii mwaka kitaumana, kitaumana.
Na lazima
Wanaume watambulike kuwa wanaume na wanawake wakae kando. Tukimaliza vita tutarudi, na tusipomaliza vita tutabaki huko, na tukibaki huko tutakuwa wazalendo katika nchi yetu ya Kenya. Wakina Tom Mboya walipigwa marisasi, walikuwa wanaume, na ndio maana leo hii wanakumbukwa. William Samoei Ruto ametunyanyasa, hata mwaka ijaisha. Ile maneno amefanya ni maneno ya ajabu. Mudavadi mtoto wenu hapa alikuwa na kampeni hapa kwa by election ya Peter Oscar na Burundo, akiwaambia kwamba raundi hii siwezi dandia mwanaume kwa mgongo, nitaenda paka kwa ballot. Kumbe anangojewa na Ruto kupewa 200 million. Pesa kidogo, pesa ya kuku, pesa yenye Ruto aliniitia nikiwa maskini nikakataa. Nikule pesa na watu wanakufa njaa, itakuwa na akili gani hiyo? Kama ni wewe ungekimbilia hiyo pesa. Mimi sitetei boma yetu peke yake, natetea Kenya mzima, na siwezi ona giza nikunie kwa nyumba. Leo hii Musalia Mudavadi ni prime minister, bibi yake amefunguliwa ofisi. Musalia Mudavadi ako na 8 billion kwa kaunti yake. Wewe uko na nini? Wewe ambao unaimba Mudavadi kwa hii Kakamega uko na nini? Mudavadi anakula lunch ya 50,000, wewe hata ya 10 bob inakushinda. 50,000 mtu anakula lunch. Naona siku hizi tumbo imenona mpaka inafunika mali. Mama wa kwake ako na shida sana. Mimi nataka niambie hii government bandia ya kwamba mimi naitwa Nuru Okanga na niko nyumbani, na msifikirie nimekuja nyumbani kwa sababu nimeogopa maandamano. Ninatoka hapa leo usiku kwa sababu kesho tuko na mkutano Nakuru. Tukimaliza Nakuru tunaenda Kiambu. Tukimaliza Kiambu on Friday, sasa madaktari wetu wakuje watufanyie massage Saturday na Sunday, watufanyie massage ya kutosha. On Monday sasa Nairobi kitaeleweka, ni wanawake wanakaa ama ni wanaume pale Nairobi. Nikimalizia, nataka niseme ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga ni baba anapenda Waluhya ama anapenda Western. Wakati alikuwa prime minister aliweka huku Western viti tano, bendera tano. Ile kitu ilifanya baba wakakosana na huyu mkora William Samoei Ruto mwizi, hata anaiba roho za watu. Ile kitu baba alipea Musalia ndio ilikuwa iendee Ruto. Ugomvi ikatokea hapo. Baba amesaidia Waluhya wengi. Kuna kijana wenu hapa ambaye anaitwa Rashid, standard 6 dropout, amekuwa CS kupitia jina ya baba Raila Amolo Odinga. Ababu Namwamba amejulikana kupitia jina ya baba Raila Amolo Odinga. Mimi Okanga, standard 3 dropout, nimejulikana kupitia jina ya Raila Amolo Odinga. Yaani baba amelea Waluhya zaidi. Huyu Musalia Mudavadi, Raila Amolo Odinga. Hapa Bungoma kuna jamaa mwingine hapa mwenye bibi anapiga makofi usiku, anasema ya kwamba ati yeye ndio baba wa Roma. Mjinga sana. Baba Raila Amolo Odinga ndiye amefanya akiwa mahali hapa hapo Wetangula. Mimi nataka niwaambie ya kwamba baba Raila Amolo Odinga akiondoka, hatuwezi pata kiongozi kama Raila Amolo Odinga, na nchi itakuwa mahali pabaya. Before ifike mahali inaenda kufika hapo, lazima tusimame.
Sisi ndio viongozi wa kesho. Baba angeongopa, angekaa msituni, Kenya ingekuwa venye iko hivi. Kukua hivi ni Baba Raila Amolo Odinga. Nataka niwaambie, Musalia Mudavadi akiwa mwanaume na Wetangula, Webuye Pan Paper ndio hiyo inapiga kutu, wako kwa serikali. Ati kazi ya Wetangula ni kupiga chini mguu, akisema order, speaker sir. Akiingia kwa nyumba napigwa makofi. Mimi nataka niambie hawa jamaa wawili, msaidie Webuye Pan Paper iamuke, vijana wapate kazi. Hapa Mumias yetu, mtu akiguza hii mashini ameguza vijana wetu hapa. Wawache hii mashini, yule muhindi yako afanye kazi. Na wakaaji wa Kakamega County, miwa zenu msikubali ziende West Kenya na mashini yetu iko hapa. Pelekeni mashini miwa yetu hapa, hii mashini ipanuke. Nimepita hapo wanapanda nuclear, hiyo nuclear ikuwe na miwa, vijana wetu, watoto wetu, wamama wetu watapata hapo mkate ya asubuhi. Hii mashini Baba Raila Amolo Odinga ndiye amefanya ikaanza kazi. Cleophas Malala na Musalia Mudavadi wakabeba petition wakapeleka kwa court kupinga. Baba akatoa lawyer Orengo kwa court, wakashinda kesi.
Akaingia
Kiongozi ambaye anapinga maendeleo ya kwake, huyo si kiongozi. Na mimi nataka niambie huyu mtoto Cleophas Malala, kuja polepole.
kilo
Wacha hiyo mang'aa uko nayo. Uko na mang'aa sana. Wacha mang'aa. Tembea polepole. Bado hujafika. Usifikirie ukiwa kwa Ruto umefika, hapo umepotea. Umepotea. Wakenya wanakufa njaa, wao uko Nairobi kusema ya kwamba tunataka tuvunje hizi vyama zote tutengeneze chama moja. Shame on you. Tengeneza chama yako upelekee Ruto muunde coalition. Wacha upumbavu.
hii mashini ya Mumias
Iko na shida sana kwa sababu siasa imeingia ndani. Ruto anatamani hii mashini hata alete bibi yake afanye kazi ndani. Alidanganya watu wa Mombasa ati nitawaletea poti. Uhuru Kenyatta aliwanyang'anya akapeleka Nakuru, nitawarudishia. Amerudisha poti Mombasa akaweka Mkale. Kwani watu Mombasa hawajasomesha watoto? Niliuliza watu Mombasa, nyinyi hapa Mombasa hamjapeleka watoto kwa shule? Na mimi nataka niambie watu wa Mombasa, hakikisheni huyo jamaa mmefukuza huyo Ruto ambaye amewekwa hapo, aende nyumbani. Deputy Governor wa Central Bank Mkale, waziri wa barabara Mkale. Yaani Ruto anaona tu mahali kuna pesa anaweka Wakale, mahali kuna kuosha choo ndiye anaweka Waluya, Wajaluo, Wakamba. Yaani sisi tumesomea kuosha choo.
utupe school fees yako yote, mtoto asoma.
Akuwe na degree, akuwe na master, Ruto anampeleka kuosha choo. Huyu Ruto ni mjinga kiwango gani? Wewe umesoma wapi? Mwalimu wako alikuwa nani? Producer, kama imejaa unaweza stopisha tu. Mimi naweza ongea mpaka kesho. Kwa hivyo nataka niambie Western Region ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga ako na manifesto mzuri katika nchi yetu ya Kenya, na yeye ndiye anastahili kuwa president katika nchi yetu ya Kenya. Ruto, wanajeshi wetu wale wako na vyeo kule juu, Ruto anafuta anaweka Wakale. Kweli hiyo ni ungwana? Mtoto wako amehitimu jeshi, amepewa cheo na serikali yenye ilikuwa ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ruto anaingia kule anamtoa anaweka Mkale. Yaani hii Kenya Ruto anataka kutufundisha ni ya Wakale. Bwana Ruto, Kenya si ya Wakale bwana. Hii Kenya si ya Wakale. Kenya si ya Wakale. Hiyo nimekataa. Mimi kama Mluo original nimekataa. Nimesema katakata. Na mimi najua Ruto unaniwinda na pia mimi nakuwinda. Sasa tunawindana. Na Monday tunaingia msituni. Tunaenda kuwinda swara.
Nataka niambie Ruto kwa sababu ameonyesha udhaifu wake na ameonyesha kwamba Kenya ni yake. Na baba amesema ya kwamba Monday ni holiday. Na baba akisema amesema. Baba akiongea ameongea. Hakuna mtu yoyote hii Kenya anaweza ongea holiday ikue kama baba. Mtaona Monday kampuni zitafungwa, watu wapumzike, wafanye home up, tuingie State House. Nyinyi watu hapa mnafikiria ni mchezo. Hii vita si mchezo. Tuko serious. Na Ruto amejipanga, tunajua, na pia sisi tumejipanga. Ruto ni muoga. Kama si muoga angekata ile mti yangu ya jacaranda na fanyianga bunge. Ameenda akakata saa 8 ya usiku. Na kama yeye ni mwanaume, yeye ni president, ako na serikali, ako na machinery, kwa nini alikata mti usiku? Angekata mchana tukutane na yeye jamani. Nimuulize wewe ni nani? Na niulize mimi ni nani? Na nimwambie majina, na niambie majina na kiumani. Ruto ni muoga. Amechukua maaskari wote ameweka State House. Watu wanakufa Baringo, Turkana, banditi wanaua watu. Ruto yeye focus yake ni State House. Na kama Ruto ni mwanaume, tangu Ruto aapishwe, mimi nawaambia ukweli, hajai lala State House hata siku moja. Msanda anapiga huko nduru kupiga. Msanda piga nduru kabisa. Akiingia huko gwama kwa koo, potea nayo.
Testing.
Kwa hivyo mimi kama mtoto wenu hapa, mimi najua watu wamechoka. Najua
Watu wamechoka.
na pia mimi nimechoka. Mimi sasa ndio nimechoka kuliko nyinyi kabisa. Usifikirie kwenda Mombasa, toke Mombasa Kilifi, Kilifi Kisumu, Kisumu hapa, hapa toka. Tunatembea hata miguu karibu ifure kwa sababu ya kutetea haki yenu. Mimi nimewabeba kwa mgongo na nyinyi pia mnibebe na msinipige vita. Shida ya hapa na Mulungu ni vita. Wakiona tu mtoto wa fulani ameinuka, waganga wote sasa saa hii hawalali. Nyinyi msilale, tembeeni kabisa. Na pia mimi natembea, kwani mimi ndio mjinga? Si mimi najua na Mulungu kuna wachawi. Na si mkidili na mimi, mimi nadili na nyinyi. Mimi siwezi ogopesha na wale wachawi wajui kujipanguza. Hapa hakuna wachawi, mnajifunza. Nairobi ndio kuna wachawi wamekomaa, lakini wametii. Sasa wewe na Mulungu hapa, wewe fanya sarakasi yako, ukimaliza mimi utanipata tu nikiwa hai. Kwa hiyo mimi nasema msinipige vita. Na mimi nikiwa pale mbele, baba akiwa president pale, na mimi niko pale, ajua mimi ndio nitakuwa msemaji wa Ikulu. Na sasa hapa na Mulungu siwezi acha ikae. Hapa na Mulungu siwezi acha ikae venye iko. Watoto wale ambao wamesoma na wana kazi, mimi napiga tu simu. Fulani kuja, ingia kazi. Wale maaskari wanatamani kuwa maaskari na recruitment ikitokea nachukua tu vijana 30 kwa sababu hizo ndio nguvu zangu sasa, area ikuwe safi, wezi wapungue. Nasikia kuna wizi mingi sana huko, jaribu kuiba hapa, nawapea onyo. Wewe jaribu kuja uchukue hapa hata kifaranga hii. Hii nitakuwa nawacha nje inalala. Jaribu kuingia hapa. Ibeni tu huko kando kando. Sikia wizi, watu wanakimbia na pikipiki kwa hii barabara sana. Ndama huwezi weka nje. Kuku huwezi wacha nje. Sufuria huwezi wacha nje. Nyama huwezi pika usahau kwa jikoni. Mimi nataka niwaambie nyinyi wa mama, nyinyi ndio mnalalisha. Nunua frutan, karanga hiyo nyama mzuri. Weka tu jikoni kidogo, enda lala. Wakule wakufie huko. Nyinyi hamjui kujipanga namna gani?